Amekubali, nataka umpeleke benki akatoa pesa.
Mhm. Mhm. Are you sure?
Yeah, nimekubali.
Mimi siwezi kubali. Huyu demu amekuwa akituchezea the same. Hivyo ndo amekuwa akitupima.
Mi
Mm.
Hiyo ni hali yake ya kawaida bana.
no, no, no.
Mm.
No.
Eh?
Najua nimewambia leo siko hapa.
Eh. Eh.
Hizo mambo hatuache tufanye kesho.
Eh.
But he wasn't my boyfriend.
Mhm.
Yeah. He was someone I hired, yeah. He wasn't my boyfriend.
Mhm.
Ni mtu mwenye ulikuwa umehire.
So how much do you pay him?
Paid him around 100.
100K.
Yeah.
Aya, Becca, kuja ukae chini.
Lakini ukiachilia huyu mtu kama ukimwachilia kama umesema kweli, yani ukimwachilia mimi naona tena hata anaweza toroka.
Mm. So mi kitu yenye naona hapa
Si ako na vitu za pesa. Enda withdraw pesa saa hii.
yeah, I withdraw ndio after hapo.
Apea Eugene tumalize.
Eh, ndio after hapo
Eh.
Najua kidogo tu.
umshughulikie aache kuumwa na meno.
Najua leo nimewambia nafanya kila kitu.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Mlikuwa mnajua kama meno inamuuma?
Hakuna mtu alikuwa anajua.
Ah, si ameanza tu.
Sisi ameanza tu kimchezo mchezo.
Yeye mwenyewe akiwa hapa
Unaona sasa analia.
Mm.
hakuna kitu ilikuwa inamuuma.
Mwekea hapa.
Mm.
So kitu iko
Mm. Mm.
Mhm.
hakuna mahali namwachilia ati aende.
Mhm.
Mm.
Leo kila kitu itakuwa imepatikana.
Mm.
Kama ni nitakuwa nimemsamea kutoka hapa, tunaamka sisi sote tukienda kuwithdraw pesa vile amesema.
Mm. Mhm. Yeah.
Mm.
Hivyo. Na elekije.
So wewe msimamo wako ni after ametoa do ndio meno itaacha kumuuma ama ndio utajua story ya utamshughulikia story na meno?
Hizo ni kazi zangu, mimi nitajua vile nitafanya.
Mm.
Aya, Becca, your words.
Mm-hmm.
I'm so interested to know if indeed daktari ulikuwa uliniambia utakuja kuniambia ama Becca atuambie mwenyewe, atuambie yule boy ambaye ama yule kijana ambaye alikuwa anakuja naye pale akasema ni mwanaume wake wamedate kwa miaka 2, ni yupi kwake?
Mm. For 2 years. Mm.
Najua hiyo kitu sikuwa nataka kuongelea.
Mm.
Mhm.
Najua kitu ilifanya nisiongelee ni vile Rebecca wako wanataka kuleta mfano wao na huyo boy niangalie.
Mhm. Eh. Eh. Eh.
Mm.
Lakini leo hii aje yeye azungumze.
Uh-huh.
Akikataa mimi niko tayari kuambia.
Eh. Eh. Aya, Becca, tunaomba unyanyuke.
Mm-hmm.
Tuongelee story na huyo boy before daktari nini. Huyo alikuwa boy wako real ama kulikuwa kunaenda aje?
Ongea, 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 daktari ako hapa anakusikiza kila.
Mm. Sababu unajua the more tuko hapa the more unaendelea kuumia. Mi siumii.
Na ni wewe unaumia, si sisi tunaumia.
Na usijaribu kudanganya anything.
Mi siumii.
Juu ukidanganya kioo kiko hapa sasa hivi, kila kitu takiona tu.
So hata ukiamua
It's my happiness by the way to see you suffering at the moment because pia mimi umenifanyisha hivi.
sababu ya kiburi hiyo. Yeah.
Mm?
Pigisha round.
We've wasted a lot of cash kukutafuta.
Mm.
Mm?
Hiyo boy alikuwa nani kwako?
He was,
Haya.
Niache pia mimi nitembee kama daktari basi. Akiamua kusema mniambie.
he was, he was,
Zote. Your boyfriend.
Alikuwa nani?
he was
Alikuwa boy wako ama alikuwa nani?
Unajua Rebecca, tuambie ukweli na ukweli itafanya wewe usaidike. Ama haja kwanza hii jina ipo tu kidogo ndio akaweza kutuelezea.
Mm. So are you willing ni jino endelea kuuma ama utaongea hiyo nini tusuluhishe hiyo story nini once?
Abatu.
Mhm, na batu. Haya, huyo huyo.
Uh-huh. Abatu. He wasn't my boyfriend.
Mhm.
Yeah. He was someone I hired, yeah. He wasn't my boyfriend.
Mhm.
Ni mtu mwenye ulikuwa umehire.
So how much do you pay him?
Paid him around 100. Boyfriend.
Mhm.
Yeah. He was someone I hired, yeah. He wasn't my boyfriend.
Mhm.
Ni mtu mwenye ulikuwa umehire.
So how much do you pay him?
Paid him around 100.
100K.
Yeah.
Sasa mimi ni haya basi, hata mimi niko boyfriend yako ama nizae.
Si ndio?
Ya. Hebu hata ni haya pia mimi. Nyinyi mko na pesa.
Wa wacha niite shilingi ngapi?
Hebu muite wallahi, hii ni hatari.
Mambo inachemka.
Rebecca, yaani unaenda kutafuta tu mtu wa kuhire na pesa mingi hivyo. Hata hizo pesa ungekuwa umerudishia Eugene, hasa angekuwa amekuleta kwa hizo mambo.
Baadaye mngekuwa mnasumbuana saa hii.
Ungekuwa mmemaliza mambo yenu, hata mko pamoja ama mko pamoja, mngekuwa kila mtu anafanya shughuli yake. So mi kitu nilikuwa nauliza, mmesikia Rebecca amesema na ni ukweli, alikuwa amehire huyo jamaa na alikuwa amemlipa. So Rebecca, tunaenda kwa banki utoe pesa ama uko nazo hapa cash?
Ziko kwa bank.
So ziko kwa bank. Eugene, si wewe mwenyewe umesikia pesa ziko kwa bank, na mi leo nataka kuhakikisha umepata pesa yako.
Yes.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hebu niitie Mr. Brighton. Si tumalize hii mambo tuende kwa bank kuchukua pesa.
Nakuja daktari.
Are you calling me for good news or there must be something different?
Good news manze. Na jamaa alikuwa analipwa.
Are good news here, bro?
It's not bad news.
Yeah.
So nilikuwa na
Kwani amefaint? Macho mbona yasongi tena?
hako sawa.
Daktari.
Ala, daktari huyu umetoa wapi naye?
Usishtuke nayo. Hii ni mali yetu tu.
Ala.
Why?
So
This is a white pussy.
Rebecca
Eh?
mwenyewe ameamua
Eh?
Ehe.
kurudisha pesa.
Ehe.
Na hii story nilikuwa nataka kuambia Rebecca mwenyewe amesema huyu hakuwa boyfriend yake.
Mhm.
Ah, wait a minute. What?
Amesema he was hired
The boy was hired? Becca, ni ukweli?
for around,
Acha nimuulize. Sasa hii kama meno inamuuma.
Na mihela ilimwagwa.
Becca, ni ukweli mami?
ilikuwa around $95.
Becca, ni ukweli?
Mm?
Alikuwa amempea shilingi ngapi huyo?
Amesema alikuwa amempea 100.
Alikuwa amempatia $950.
That is almost 100,000.
100,000.
105 there.
Yeah.
Ngoja. Ulikuwa umempea 100,000 mami?
Yeah.
Za kazi gani?
To pretend to be my boyfriend.
Nimesema si hata mimi ni haya tu tafadhali saa hii.
Eh.
Haya, shilingi ngapi basi? So 95,000 is gone. 100,000 is gone. For faking, for impersonating something like akuwe boyfriend yako. Acha kwanza nitoe viatu nikanyage chini.
Hiyo ni kali hiyo.
Hiyo ni kali. Nimesweat juu nimesikia 100,000 is gone like that.
Eh.
So Mr.
Na kuna watu wengine.
Brighton, ndio nilikuwa nawaambia yeye mwenyewe amekubali, anataka umpeleke benki akatoa pesa.
Are you sure?
Yeah.
Mimi siwezi kubali. Huyu demu amekuwa akituchezea the same. Hivyo ndo amekuwa akitupima.
Mi
Mm.
Hiyo ni hali yake ya kawaida bana.
no.
Mm.
No.
Eh?
Najua nimewambia leo siko hapa.
Eh. Eh.
Hizo mambo hatuache tufanye kesho.
Eh.
Niko hapa nimalize hii story.
Eh. Nope, I won't believe that. Not unless atu promise sahi tujue kweli mambo.
Amesema pesa kwa bank mwenyewe.
Amesema
300,000.
Eh?
anaenda kutoa pesa sasa.
Mbona msimpige fine juu akona do?
Si kitu nataka.
Huh? Zile zenye alikuwa anatumiwa sijui girlfriend allowance.
Okay.
Mm.
Vitu mob man. She has a lot of money. Si atuongeze ka kitu bana, tumefanya kazi mingi. Msinione mbaya bana, sisi mimi hata mimi bana I need something bana, nimefanya kazi nzuri.
Mm.
Najua sisi hatuwezi sema tuongezee. Mwenyewe yeye amesema akimrudishia hiyo pesa yake yenye imebaki 300 na sitaki yangu.
Daktari, hutaki hongo? Mimi nataka ka kitu kadogo bwana.
Sitaki.
Hata za macho.
Hata mimi ningesikia ningeitisha kitu kadogo tu.
Beka, unaenda kutupia hizo hela?
Mm.
Ngapi?
300.
Sasa hivi?
Siongezee ka kitu juu.
Naongeza ka kitu. Hatuwezi fanya kazi ya kutu. Director, nifungulie hii. Hatuwezi fanya kazi ya kuzunguka hivyo bure bure.
Mm.
Hebu nivalie gari. German machine is consuming a lot of fuel. Eh? Mi naye lazima nilipe ka kitu bwana. Nipe 10,000.
Hiyo sasa mtakuwa kwa juu yenu, mimi sitakuwa. Mimi nataka nihakikize kama Eugene amepata pesa yake.
Lazima uweke mafuta, sawa?
Hata sikizana bana, I've done a great thing, man.
Mm.
Kupata hela ambayo ilikuwa imetafutwa for a quite long time na nyumba nayo ilipatikana ni vizuri.
Mm. Mm.
Unajua kitu ambayo imekuwa ikitusumbua for a quite long time na tukipata ni vizuri bana. Hata kuja na mnyama. Mweke ndani, si ati tunamwachilia aende daktari.
Eh.
Tunaenda na yeye kwa bank
Mnaenda na yeye.
Mm.
afanye nini?
After hapo.
Kuja na mnyama eka pale.
Mm.
Mnyama ingeingia hadi hapa, ingeingia na reverse tumweke ndani sisi bana. Eh?
Sasa tufanye kazi ya maaskari basi.
Eh.
Hii kazi
I'm so happy.
Lakini itakuwa
itakuwa rahisi.
Sasa ame remain speechless.
better kumweka na yeye mwenyewe amesema ataenda.
So bado meno inamuuma ama ako fit?
Meno inamuuma lakini sio sana.
Na ngoja daktari nikuulize. Sasa hivi vile meno yanamuuma, solution ni gani? Akishatupa hela, utamsamea meno yake irudi kawaida?
Akisha tupa hela nitawaambia juu ya hiyo meno yake. Juu sahii nimempoeza isiendelee kumuuma. Na hiyo meno kuna kitu nimeifanyia na mtajua nini nimeifanyia.
Ayebadi tungazuka sana ingeli ningejua oye ningepeana hela za wenyewe.
Sipeleke meno. 100K sasa kama angekuwa amepea Eugene hiyo pesa kidogo manze.
Bro, that is your money, man. Kumbe jamaa uko na pesa eh.
Ah, ametulia.
Hiyo ni girlfriend allowance.
Na daktari
500 is gone, lakini sasa hivi unaenda kuipata yote in full juu umepewa ni 200.
200, yeah.
Oye.
Na daktari, si tusaidie tu kuangalia
Eh.
Yaani mtoto mzuri mrembo mdogo kama huyu sasa.
ndugu yetu bana.
Eh?
Ati Delix unasema aje?
Nasema tusaidie kuangalia ndugu yetu bana. Isikuwe pia amepigwa hapa manini huko bana, hizo vitu za alienda ndani.
Hapana.
Hmm?
Ako sawa?
Ako sawa kijana, ako sawa.
So pia wewe nilisikia unataka kujiua, unajua lini tukuje matanga bro? Eh? Mwanaume anajuanga bro. Lakini I understand because of depression and stress, but hiyo ni upuzi man. Mwanaume bana, hebu niangalie bro. Ni unataka kujiua bana because of earthly things bana.
Bro, hata ukiangalia mwili, unaona mwili imeisha kidogo.
Mwana umepungua kidogo lakini man, hey. Mnyama ndio hiyo. Mnyama ndiye huyo. Si kama kuna kitu ya kutuambia tuambie before tuende. Mnyama ndio imegeuka na reverse.
Kuna kitu yote Beko natuambia?
Kwisha.
Sina maoni.
Becca, promise me that uendi kutufanyia kazi ya upuzi tukishafika pale. Sisi what we are expecting is 300,000, not even 299.99. Nope, we want 300,000. Daktari is doing something there. Sijui. Daktari, hebu tuhakikishie, me I don't want to waste my fuel kufika Kisii town again.
Unajua tumewest kutoka Nairobi bado.
Yes, we've wasted a lot of cash because of the same thing. Let this be the last thing kati yetu na sisi na wewe. Becca, is that okay? Enyewe kiburi inaisha wakati mwingine. Huyu ni Becca ametulia hivi. Wow.
Mr. President,
Yes.
hakuna Becca mahali mtoto wangu anaenda ati atafika mahali akuwe na kiburi ama atoroke. Anaenda kuleta hiyo pesa.
But our brother here has gone through a lot. Hata meno ingemuuma hadi kesho, hata mafans wangu walikuwa wananiambia bana acha Becca aumwe. Eh?
Kaa wiki hivi.
Kama wiki hivi.
Hata wiki hivi.
Najua kama
Hata mimi nilikuwa naomba yake hata kama ni nini hapa. Abadilishwe asikuwe Becca aitwe sasa nini?
Kumbe kuna kitu unaweza fanyiwa immediately kikurambe vibaya sana hivi.
Lakini daktari anajua kazi yake. Daktari anajua kazi yake. Unajua hakuna haja afanyie kitu mbaya pesa ikose kupatikana.
najua
Daktari, mpeleke ndani ya gari. Sisi hakuna mtu anasikiza hapa.
Mm.
Mpeleke ndani ya gari.
Okay, Becca kuja tuende. Gidi,
Director,
Simu.
fungulie gari.
Gidi, mfikishe ndani ya gari sisi tena rudi hapa.
Mhm.
Sisi tunakungoja hapa. Nataka niongee na mafans wangu bana.
Sawa sawa. Sawa.
Enda ndani ya gari pia.
Kubadi sana, kubadi sana. Pesa lazima itoke.
Mambo imechemka.
Pesa lazima itoke. Mm. Hiyo story kwanza hata niwafungulie kwanza. Daktari, wacha nikufungulie side ingine. Ay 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 ay.
Mambo ndio hiyo.
Guys, guys, guys. Don't you think this thing is very serious? Unajua ni maajabu zaidi ya maajabu. Sababu I never thought Becca atafika aloe ego yake hivi like kwa mtu mpole hivyo aingie kwenye gari anaenda kutolea hela sasa hivi.
Kwanza ameingia gari yetu. Siku expect.
Tuliwahi mwambia ingie kwa gari akatuambia mimi naingia kwa gari kubwa. So I was like, gari kubwa ni gani kuliko Germany bana? Daktari. Thank you for the great work. Mimi pia wacha niwafuate tuingie kwenye gari. Becca sasa ameendelea na Eugene.
Kabisa.
Asikonvizi ndugu yetu huko amwambie wapendane.
Haiwezi.
Asikonvizi ndugu yetu sasa, hebu tuende.
Ai, inaweza turamba tena.
Tuingie kwa gari. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Ensure umehit a like and subscribe because of one and only Daktari Mukali, because amefanya kazi mzuri. Mwana namna gani daktari?
Ni hivyo sasa. Nimewambia unajua hii mambo tumeifanya tukiwa tunarudia rudia. Na watu wanasema huyu daktari mkali kwani hafanyi kazi? Lakini leo imefika kikomo, acha kila kitu iishie hapa.
We, daktari, hiyo meno imemuuma zaidi ya kumuuma. Amejikojolea unajua. Ile siku nataka kuongea kwa mafans hata umekalia ndio hii. Ndio mkojo. Unajua amejikojolea hapa nikiangalia. It's only that sikuwa nataka kusema sometimes.
Okay, unajua kuna kaujungu fulani nimeweka kwa hiyo meno ndio ifanye sasa afanye safi zote.
So dawa hiyo meno itakuwa aje?
Yeah, alisema atatuambia usisumbue daktari. So guys, wacha tuingie kwenye gari tusikie mambo yatakuwaje. Until next time, the next video pale tukitoa hela. Bye bye.